Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Kwa kweli mwenda zake Betty Bayo ni msanii ambaye alipatiagwa mazishi ya kifahari, lakini amini usiamini, kitumbua kimeingia mchanga baada ya mamake mzazi kusema kana kwamba anataka mwili wake ufukuliwe na ufanyiwe postmortem. Kwa kweli mazishi ya Betty Bayo ni mazishi ambayo yalifanywa katika ulinzi mkali, yakiwa yamejaa na bodyguard wengi sana, ambayo yalikuwa na mambo yalikuwa yakifichwa, ambapo sasa familia imeamua kuyatoa bayana wazi. Mamake mwenda zake Betty Bayo amesema kana kwamba anataka mwili wa Betty Bayo uweze kufukuliwa kwa sababu alisema kana kwamba Tash alikuwa akimpiga vibaya sana Betty Bayo. Katika mazungumzo yake na Shiro wa Oakland, mtangazaji ambaye ako Marekani, mamake Betty Bayo alifungua moyo wake na kusema kana kwamba kabla ya wiki mbili ambazo zilipita kabla apatane na kifo chake, Betty Bayo alikuwa amempigia simu na akamwambia hawaelewani na mwanamume wake Tash ambaye alikuwa amemwacha kwa miezi kadhaa, na Betty Bayo aliambia mama yake kana kwamba Tash amekuwa akimpiga kila wanapokosana. Mama yake akitoa evidence alisema kana kwamba Tash hakuna usaidizi amekuwa akipatia watoto wale wa Betty Bayo, mbali mwanaume ambaye amekuwa akisupport watoto wale hata alipokuwa hai ni huyu ajulikanaye kama Kanyari. Sasa mama yake Betty Bayo amesema maafisa wa polisi na maroya wamsaidie katika ufukuaji wa mwili wa Betty Bayo ambao anataka ufanyiwe operation na ufanyiwe postmortem ili ioneshane dhahiri shahiri ni nini kilichomuua Betty Bayo. Mamake Betty Bayo amesema kana kwamba ako 100% sure sio kansa ama leukemia iliua mtoto wake, mbali ni kupigwa na mwanaume huyu ajulikanaye kama Tash. Mamake Betty Bayo amesema tangu Betty Bayo azikwe hawajawahi ongeleshana na Tash, na punde tu wanapoongeleshana na Tash lazima wakosane, kwa sababu sasa Tash anataka kumiliki mali ya Betty Bayo na amekataa na kipande cha Betty Bayo na kipande cha mama yake Betty Bayo, na sasa anataka kumiliki mali ya Betty Bayo, mali ambayo inataka kumilikiwa na watoto wake. Sasa mama Betty Bayo anasema kana kwamba anataka mwili wa mwenda zake Betty Bayo ufukuliwe kwa sababu anajua dhahiri shahiri kana kwamba Tash ndiye alikuwa akipiga Betty Bayo, na postmortem itakapofanywa na ionekane kana kwamba Tash ndiye alikuwa akipiga mwanamke huyu, basi atachukuliwa sheria kali mkononi.
Tash, Tash, Tash wa Betty Bayo. Nduma irima muthuri. Muthuri nduma irima. Ndue Tash, Tash, Tash wa Betty Bayo. Nduma irima muthuri. Muthuri nduma irima. Ndue ndege ya next hour. Onakorwo nĩ emergency flight nduoe. Ndweherere Kenya tondũ the moment mauga nĩ makumbũria ũcio mwĩrĩ. Kuoneke kaũndũ kanini slightly connected to you. We na Shiro wa GP nĩ mũkaheana rũgano. Ũkuohwo maũndũ okorwo nĩ ũreka maũndũ moru, maũndũ moru makajipail, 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 ujue sasa ni wakati wa kulipia. Na wewe heri wewe utalipia ukiwa uhai. Kuna watu wanalipiaga watoto wao wanalipishwa. Ndume irima muthuri tondu nginya he muthuri wahũrĩra thimũ anjĩra nĩ mũhĩtaci kana kũmũigua mũmũiguaga inyuĩ. Eh? Andũ arĩa manario nĩ Tash nĩ aingĩ. Eh? Ndume irima Kanyari. Si we Kanyari reke ngwĩkĩre video.